Mafans wa Chelsea wanalia penalty, ati penalty wamenyimwa. Umenyimwa penalty gani? Mnaanguka kwa box. Mnataka kujiua kwa box jameni. Unafikia mpira alafu uanguke penalty gani? Kama huyu afungangi, nani angefunga hiyo penalty? Huyu afungangi. Nani angefunga hiyo penalty? Mngepewa penalty ufunge. Hakuna kitu Chelsea, mtulie. Mulisema oh 20 street tunatafuta 20 assists ya Bruno. Nyinyi mko final mnaenda kubeba. Ati sisi ati mimi kitu nachana na watu wa Chelsea. Ati hatujai lose any final against Man City jameni. Ilikuwa tu moja. Ilikuwa tu finali moja na ile ya Champions League. Sasa tunasema kama nyinyi wakali, si mngewini hiyo? Si mngewini. Ni mbaya watu wangu. Kama kawaida guys, bio, finya link, enda kwa dot tatu, open browser, ingia WhatsApp channel, finya haraka haraka watu tupatane WhatsApp na make sure umefollow your channel. Hiyo ni mbaya sasa hii. Sasa hii timu zinakula ni mbili tu. Ni Manchester na Manchester City. Ni Manchester, Manchester City sasa hii.
Walitolewa raundi ya kwanza out, tena na timu weak kutoka Botswana. Mnajitia wazimu, oh, sisi timu kubwa, mlifungwa na makirikiri.
Ndio, sisi Chelsea tukifika final huwa tutambui, tukiona vikombe hatutaki kujua tunachukua final gani, vikombe gani? Chelsea ilisha, Chelsea hakuna kitu, wanyonge. Hata hiyo wa Champions nashangaa iliingiaje hapo? Wa Champions wa gani yao? Wagani yao? Chelsea hakuna kazi, hakuna kazi. Na nyinyi sasa mgoje next season muingie huko conference. Sasa hataki aibu tena huku EPL. Mteremke huko conference, hamtaki kuaibishwa tena. Hamtaki kuaibishwa tena na Chelsea. Tumechoka na nyinyi. Tumechoka na nyinyi. Ama mtafuta kitu kingine ya kufanya. Juu mpira nayo imekataa. Mpira imekataa. Saa hii mpira imekataa Chelsea. Ni mbaya saa hii. Kikombe imeenda hivyo.
Wamebiwa nini?
Ah?
Zile ni vitu mtu anaruka kwa box bwana, mpira sasa hivi bwana, mpira ni ya ugali. Kula vizuri hata kujirusha kwa box anatoka penalty gani?
Masakara.
Yes.
Man City are the FA Cup champion.
Yes.
2026.
Yes.
Game kwanza tumeona Man City imeshapiga pale Chelsea.
Ilijulikana. Hii kitu ni kitu ilionekana kitambo. Niliwaambia Man City. Man City ni timu hizi pigwa zaidi domestic wanaenda nazo tatu. Kama unajua kuna place umekaribia Man City, kwa hiyo kikombe nyumba yake next. Jua tu wewe ndio next. Wewe ndio next patient. Na Chelsea kupiga Man City ilikuwa is a no go zone. Hawezi piga Man City. Mimi niliambia watu the last time Chelsea ilipiga Man City kulikuwa na curfew.
2021.
Hakukuwa na kuingia kwa nyumba past 6. Ukipatikana bila mask unashikwa. Tao hakukuwa na kujazana. Ukipatikana wanu unaagiana unashikwa.
Hiyo ground hata haikuwa na fan moja.
Kuna mafan moja, hata fan moja walisupportiwa tu na board na stakeholders Na ball boys.
Na ball boys.
Peke yake ndio ilikuwa hapo hiyo siku. Na wanasema ati tunaipiganga. Bro, unapigana timu ulipiga tu once tu kwa final moja. Kwani unapiga Chelsea wanapiganga final gani?
Game imekuwaje basi?
Yaani imekuwa best. Nimeona bana Man City wako na mchezo. Wanahurumia hii team. So ulikuwa unaona wanaenda kwa Wameibiwa nini?
Sisi tunasikia Chelsea wakisema wameibiwa.
Zile ni vitu mtu anaruka kwa box bwana, mpira sasa hivi bwana, mpira ni ya ugali. Kula vizuri hata kujirusha kwa box anatoka penalty gani? Haya, wangepata penalty, nani angefunga hiyo penalty? Palmer siku hizi afungi. Palmer afungangi.
Uko sure?
The last penalty walifunga, the last penalty walipata walifunga. The last penalty kuna penalty walipata juzi walifunga. Nani alifunga hiyo penalty? Hakuna mwenye.
Football analysis aside.
Yes.
Tuende kwa banter.
Yes.
Chelsea fans walisema wanaenda kubeba FA na Man United wanaenda kutoka trophyless.
Yes.
It is now officially Chelsea and Man United trophyless.
Hata Manchester United saa hizi wako sawa. Wako sawa juu wanacheza na big boys huko juu.
Hey.
Chelsea hata siwezi ona hata nikikanyaga chini sioni. Chelsea wako huko chini sasa hivi wako na Leeds huko wanang'ang'ana nani atafika 45, 46, 47, 46. Hizo vitu tuliacha last season. Tulisema hivi, mambo na backdoor tuliacha kabisa.
Hey.
Ili tuharibia. Tulikuwa tumeaminia ati hiyo Europa ndio final. Kwanza tulikuwa tunapiga watu bana.
Nilisikia bado kwa Nilisikia kwa waona.
Tulikuwa tunapiga, nikamwambia bro. Nikamwambia bro, hata sisi tulisema hivi tukasema hapana. Hii season ni effort yetu itatupeleka huko juu. Mambo na backdoor haitaleta kitu sasa. Sasa hii Chelsea unaona wanateseka.
FA Cup campaign.
Hiyo kitu yenye upuzi yenye wanaweka hapo kwa chest. Hiyo vitu inawaharibia.
One time
Walibeba kitu ya pre-season. Kwani waliona Manchester hapo? Kuna timu hazikuwa hapo. Na hawakupata kwa mimi.
Hata Barcelona haikuwa.
Mimi kama hakunipiga kwa hiyo kikombe mimi asiniambia alibeba hiyo kikombe. Yeye abebe tu peke yake.
Si alibeba bado.
Vikombe nimecheza na Vikombe nimecheza mimi the last Champions League niko nayo nilibeba kutoka kwake.
Si imeandikwa kifua.
So asinilete story mingi. Mara hii Club World Cup tulibeba kitambo hata before yao. Yeye yao inasema ni modify hiyo kitu inakaa nini inakaa nyoka hiyo sijui imewekwa aje. Hiyo ndio kitu imeletwa juzi. Na hata Real haina. Timu zenye ziko na Champions League mingi nini nini haina, lakini wako na hiyo FIFA World Cup bado iko.
Washatoka out of Champions League.
Waende
Europa washatoka. Hawako trophyless. Utawaambiaje?
Mimi naambia mazee mjibambe mazee. Sasa hivi unajua sisi wana fight namba sasa hivi pia. Ni namba hizi the Leeds Leeds wasi win.
Kwa number 10 8 up.
Tukiwin sasa hivi wanakaza.
Unapiga mahesabu.
Sasa sisi kama sasa we have nothing to lose man.
Yeah.
Sisi hata Aston Villa win hizo games zibaki moja hiyo, si games. Hii game ibaki Moja.
Akupe ni one kodengli.
Ni one coding na tuko hapo juu na tujacheza sisi. Bwana mtulie Chelsea bwana, muende mkalale huko. Hizo vikombe mnabeba nani? Mnabeba kama watu wako. Pre-season mimi hata sianza season na washaanza kubeba vikombe. Si mngoje watu wa kikombe ukiona Manchester wako na Arsenal, Chelsea na Chelsea nitoe. Hiyo ndio naweza sema ati Chelsea ni wakali. Chelsea wakali wapi? Kuna kitu kali hapa.
Hii timu si kali.
Kali kwa
Ndugu yangu.
Yes.
Yaani unitakii mazuri. Hii Champions League utaki niende?
Mimi nilikuwa nalipisha kisasi.
Nimepata njia moja tu ya kwenda Champions League.
Tusikie, mimi nilikuwa nalipisha kisasi, mlinipiga 2021 final ya Champions League.
Kisasi But ilikuwa Champions League.
Unajua kombe ilikuwa kubwa mzee.
Champions League mtu wangu.
Nyinyi mlikuwa mshashinda, nyinyi mlikuwa mshashinda ya kwanza.
Nilikuwa
Mimi nilikuwa nishinde pia yangu ya kwanza, mkafunga na magoti na huyo mzee wenyewe kuna mapua refu Kai Havertz.
Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Umenipiga but unajua mi sina mzazi. Mi ni orphan. Sina coach. Ha? Mi ni orphan. Umenipiga kama mi ni orphan. So hiyo si kitu si.
Sasa aya, mimi pia mimi niko na coach kama sababu wenyewe sema ni orphan. Mimi coach wangu ni kama akona cancer anakufa. Ako na siku kama wiki moja akufe. Si Pep anatoka Man City. Mimi ni kama niko na mgonjwa.
Ay bana, mimi siwezi kubali. Mlilipa ref. Mlilipa ref.
Aniambia refa amesaidia wapi?
Zile zilikuwa penalty. Penalty mbili.
Gani?
Penalty mbili.
Hey.
Hapo amefoliwa hapo. Bana, mimi nakwambia bado tutaenda Champions League.
Ati Chelsea walikuwa wanatuambia tukipatana Man City final huwa ni kukanyanga kuua, lakini mimi nataka kuuliza mafans wa Chelsea, tumepatana nyinyi finals ngapi? Maana tuliwaambia hii ni Man City. Man City ya saa hii haitaki kujua we ni nani, haitaki kujua unaishi wapi, aidha unaishi kwa president. Sisi hatutaki kujua, si kitu tunajua ni kikombe. Watu wa Chelsea hata hawaamini, hata touch zao sijui kama zimefika 50. Bana, Man City imewagusia ball. Chelsea wametafuta. Ni kama Chelsea walikuwa wamekuja kukimbiza tu maplayer Man City. Juu walikuwa wanashika tu ball kidogo, Man City tunakaa nayo kitu kama 20 minutes. Chelsea wanagusa 30 seconds. Man City tena wanakaa na ball 30 minutes. Hiyo ni gani hiyo? Bana, tuliwaambia mheshimu hii timu. Timu ni bigi. Saa hii we are the FA champions, Carabao champions. Bana, Man City ni timu kubwa.
Sasa hata ukiangalia McFarlane angepiga Guardiola.
First vibes.
Yes.
Man City beats Chelsea to be the champions of the FA Cup, eh?
Yes.
Game imekuwaje?
Game imekuwa tu fiti. Lakini I think sisi kama Chelsea hatuku utilize our chances vizuri. Tumepata chances kidogo but hatuku utilize. Alafu pia pale caretaker wetu leo mazee ametufanya blunder kiasi.
Si ulisema McFarlane ni fola fulani?
Mazee, lakini leo ametufanya blunder after ametoa James, alafu pia mawinga angeanzisha mawinga kitambo. Second half tulikuwa tunaingia na kina Neto, Garnacho. Yeah, but iko tu sawa pia leo I want to congratulate the referee, amekuwa man of the match.
Yes.
Referee, congratulations sana.
Kwa hii game yote ni makosa gani refa amefanya? Nataka tuambie.
Kuna penalty moja ya Joao Pedro moja. Ilikuwa inafaa iangaliwe.
Nini ilifanyika ndio ikakuwa penalty according to you?
Aliguswa kwa nini kwa box. Aliguswa na boli ikapita na mbele. So hiyo ilikuwa inafaa iangaliwe. Alafu kitu nyingine nimesikia watu wako na yap yap sana.
Yeah, watu nani hao?
Wanasema wenye timu zao ziko sababu tunajua mafans wa Man City hii Kenya hii ni ngapi? Wawili.
Nani nani?
Gochil na Man City Peng na Prezo Kasarani.
Kwani hao ni watatu already?
Hao ni Hao ni watatu.
Na ulisema wawili.
Hawapiti hapo. So kuna mafan wenye timu zao ziling'olewa before competition ianze. Nimesikia wanasema ati oh, Chelsea walikuwa wanajigamba ati hawapigwi finali. Tulisahau kuambia kitu moja. Finali yenye hatupigwi ni UEFA, Europa, Club World Cup, Intercontinental Cup. So please stay guided. Stay guided.
Ni wewe peke yako ulisema.
Stay guided.
Wewe peke yako ulisema Chelsea lazima ibebe FA. Yeah? Na wakibeba mavazi wa Man United watafute penye wataenda kukaa. Na sasa saa hizi ishakuwa mahali penye Man City ishawapiga. Bado watafute mahali pa kukaa ama wewe utafute mahali pa kukaa.
Sasa hata ukiangalia McFarlane angepiga Guardiola. Sasa hata huyo coach bado
Wewe ulijua ni McFarlane lakini bado ukasema
hata ni caretaker. Sasa mlikuwa watu simtumie akili. Kwani
Si wewe ulisema mtawapiga?
Kwani watu watumie akili sasa ingine. Wewe ukiangalia hata yule coach wetu venye anakaa huyo interim angepiga Guardiola kweli? Watu sasa zingine use your brain bwana. Pale tulikuwa tunajua tukienda sisi, ona sisi hata tunashangaa hiyo final tulifika fikaje hapo.
Tena tungeenda tu basi, wangetuachia basi nani Rosenior ndiye apambane na Guardiola, at least yeye alikuwa ni coach. So niko na mixed reaction sana. Nimeboeka na pia sijaboeka.
Hujaboeka mbona?
Sijaboeka juu mlikuwa mna expect hiyo coach apige nani.
Na mbona umeboeka?
Ha?
Mbona umeboeka?
Nimeboeka juu tumepigwa final.
Unafanya mafans wa Chelsea?
Mafans wa Chelsea watulie, season yetu imeisha. Ni kama sasa hii season mazee, hata hizo game mbili zimebaki. Mazee, kama kungekuwa na uwezo. Kama ni walkover tupeane mazee. Juu sasa tunacheza nini?
Hamtaki kuingia champe.
Champe tukafanye nini?
Mnataka kuingia, hamtaki hata Europa hamtaki.
Tukafanye nini pia huko?
Conference.
Hiyo sasa ndio hatutaki kabisa. Tulishabeba hizo zote, sasa tunaenda kufanya nini?
Unataka kucheza safi tupige bao 7.
Ona sisi sasa tunataka kitu tunataka.
Yeah.
Tunataka sasa kitu tunangoja nani anaitwa nani? Xabi Alonso.
Xabi Alonso.
Atangazwe leo before leo ishe. Saa 8 usiku. Ambiwe apewe kazi. Alafu apelekwe pre-season leo. Hizo game mbili zimebaki tupeane tuuze. Ziende walkover.
Hata World Cup mbwa players waziende.
Sisi unaona plan sahi. Plan ni sahi next season. Nini Xabi Alonso afanye ile kitu alifanya Leverkusen. Tuende tubebe unbeaten tena ligi. Unajua itakuwa tucheze game Unbeaten.
Chelsea wabebe unbeaten.
Itakuwa tucheze ma games.
Hao walikuwa wanacheza mpaka Champions League.
Au sasa Alonso sasa ni mbaya.
Bila Champions League hakuna unbeaten anaweza piga.
Huyu tutapiga unbeaten na nini hiyo na hii Premier League. Itakuwa mbaya next season.
Itakuwa mbaya.
Tushakubali next season.
Anyway,
mazee mafans wa Chelsea mrelax. Leo mtumie usafiri, msitumie usafiri wa bodaboda, mtumie mauba please, mtumie magari. Juu bodaboda.
Nilisema nitaolewa Chelsea kibeba hiyo kikombe. Lakini sasa Chelsea haijabeba FA. I will get married when Chelsea will win the FA trophy. No matter the year, we shall wait. Juu mimi nimekuwa hapa nimesema leo tukishinda naenda nitafuta boyfriend niolewe akuwe bwanangu. Lakini sasa imekata kushinda. So ile mwaka Chelsea itashinda kikombe, ndio mwaka nitaolewa. Nikisema Arsenal itakuwa riski hapa mbele. Lakini mkisikia Chelsea imebeba kikombe, hata kama ni next season, mimi huyo nishaolewa, nishatoka soko, but for now niko soko bado.
Amkuwe niambia Khusanov ni mkali hivi jameni. Amkuwe niambia huu kijana wa Uzbekistan ni mkali hivi jameni. Chelsea walalamika ati penalty penalty, kwani hamjui game Chelsea jameni? Ati yo Joao Pedro anaruka kwa uwanja ati yo penalty jameni. Ile ni body manze, ule ni Khusanov, niambie no nonsense. Mr 50-50. Ule 50-50 hakunanga kitu jameni. Huyu jamaa ni mdogo, ako just 22 years. Ako just 22 years Khusanov jameni. Hey, Khusanov ni mkali. Khusanov ni mkali jameni. Hey, hamkuwa niambia hivi. Hamkuwa niambia Khusanov ni mkali hivi. Mimi leo nimejua Khusanov ule jamaa ni mkali. Ule hakuna kumpita sahi. Ule ukitaka kumpita maybe ukuja na tractor, ukuja na watu 10 ndio unaweza pita Khusanov. Lakini peke yako uwezi. Uliza Joao Pedro. Uliza Joao Pedro Khusanov ni nani? Sasa hata akiulizwa siwezi mkaribia. Sasa akiulizwa Khusanov ni nani, hawezi mkaribia, anasema sana huyo jamaa Mr 50-50. Hey, Khusanov jameni. Hey, kumbe ni umo haya hivi. Ukisema ni moto, ni umeme. Hey.
Ni sawa wametupiga lakini wametufeel. Hiyo game hata tulikuwa tushinde. Hiyo bao hata wameguess, hawaku hata washinde. Hata wao wanajua hiyo bao wameguess, hawaku watupige. Sasa tumebaki hii season hatuingii competition yoyote. Tupatane next season tukuwe na Alonso. Hata I guess huyu Tuchel ni anakuja kutuletea maswara huyu. Mbona alikuwa amekuja Wembley? Mbona alikuwa amekuja Wembley? Sasa next season tuna focus na kubeba EPL. Hatutaki kikombe ingine kwanza. Tunataka EPL na turudi UCL. Kazi itakuanga kuwacheka nyinyi mkienda mkipigwa huko hizo UCL zenu. Anyway, hiyo ni sauti ya mtu anataka kulia but ni sawa tu. Patana next season tutakuwa focused. Tutakuwa focused na sisi tutaenda tubebe hiyo EPL na msituambie. Tutaki mambo.
Bana saa hii mahali imefikia, tunataka Semenyo apewe heshima zake, na tena si heshima peke yake, tunataka muombe msamaha. Nilisikia oh, Semenyo hajui ball, Semenyo hafai kucheza Premier League, Semenyo ni flopa. Bana, Semenyo ni mkali. Kwanza mmeona hiyo bao ameweka? Tangu tuanze hii tournament ya FA, ushawaiona mtu amefunga bao kama hiyo? Kama sio Semenyo. Bana, mimi nimeona mguu hivi. Naona mguu hivi. Hiyo ni bao gani hiyo? Mpaka Sanchez anauliza hiyo bao hata kama ni wewe maplayer wa Chelsea, hiyo ningeshika aje? Mimi nimeruka lakini nimeruka zangu zote. Bao kama hiyo hakuna mtu anaweza shika.
Bana, Semenyo ni mkali, na kama uliongelelea Semenyo vibaya, tumesema muombe msamaha ama muandikie apology letter. Semenyo bwana alichagua timu kubwa hii, alikataa Chelsea, akakataa Man U, akasema anaenda timu kubwa Man City. Juu anajua Man City ndio inapenda vikombe. Sasa amebeba vikombe ngapi? Hajamaliza hata season, ashaeka vikombe mbili Man City. Semenyo huyo amekuja kutuua na furaha.
The referee won the man of the match. You won the FA trophy for Manchester City. We Chelsea, we did our best, but it's okay. It's okay. We did our best. We try again next season. The season is over. Thank you.
Arsenal wanakuwa namba 2 na hakuna kitu wanabebanga. Sisi tuko namba 2, tuko na 2 trophies.
Robert Kochil.
Maana tuheshimiane.
Heshima gani tena?
Maana tuheshimiane ama nikataa hizi interview zako. Bana, usiniite Robert Kochil.
Nikuite nani?
Anza na FA Champions. Anza na FA.
Man City are the FA Cup Champions 2026.
Yes.
Washapiga pale Chelsea 1 kodengele.
Yes.
Game imekuwaje?
Game imekuwa tamu.
Anyway, ukitaka kutoka wewe toka tu.
Game imekuwa tamu.
Yes.
Mwanzo leo hatukuwa na finali. Leo ilikuwa ni kujifurahisha tu. Bana, timu imepigwa 6 in a row. Na mlikuwa mnataka tupige Man City, the biggest team in the world. Na wachukue kikombe waende nayo. Ulisikia wapi? Bana, hii timu tukiona kikombe, hatutakai kujua wewe ni world champion. Hatutakai kujua wewe ni sijui unatoka wapi, unaishi biguni. Bana, sisi kitu tunataka kujua, hii kikombe tutabeba aje?
Mshabeba.
Tushainua.
Chelsea mshaiua. Unasemaje?
Kitambo juzi. Nataka kuambia watu wa Chelsea. Bana, hiyo timu yao ni timu ndogo sana. Timu ndogo sana hiyo timu ndogo. Mara ya mwisho Chelsea kutupiga. Bana, Kibaki alikuwa president.
2021.
Kibaki alikuwa president.
2021. Kibaki 2021.
Kibaki alikuwa president. Mimi sikumbuki 2021. 2021 ndo nini hiyo? 2021 ndo nini?
Si wale wenye moja sasa kwa Champions League ya kwanza.
Champions League gani? Si Laporte ni wao. Zinchenko si alikuwa wao.
Wa Chelsea tena?
Si alikuwa wao, si uliona mistake yenye walifanya? Sasa hiyo ni kitu ati wa kutuambia Chelsea walitupiga.
Domestic treble.
Yes.
Inakuja?
Ati inakuja. Si inakuja hii. Maana hii watu wa Chelsea, watu wa Arsenal hawataamini. Imagine this is our baddest season.
The worst.
The worst. Lakini treble Tayari.
Two trophies ishaingia kwa mfuko.
Imagine Goja.
Arsenal with the best season. Mpaka saa hii.
Goja. Arsenal wanakuwa namba 2 na hakuna kitu wanabebanga. Sisi tuko namba 2, tuko na 2 trophies. Tushachukua 2 trophies.
Hii ni mpya. Hebu rudia tena. Hii ni mpya sana.
Arsenal wanakuanga namba 2. Lakini hakuna kitu wanatokanga nayo. Lakini Man City tuko namba 2, lakini tushabeba vikombe mbili. Ogopa hii timu hii.
Utaambiaje mafans sasa? Jao sasa mshabeba hii kitu.
Nataka kuambia watu wa Arsenal kwanza. Watuambie ni kikombe gani wanataka. Under 18 washaleta kikombe. Under 20 washaleta kikombe Man City. Man City women washaleta kikombe. Carabao men tushaleta. Tushaleta FA. Watu waambie wanataka kikombe gani wakae nayo wiki mzima. Wasikie venye tunasikia saa hii.
Mwapate tu wiki mzima.
Wiki mzima. Wasikie venye tunasikia saa hii. Yeah.
Anyway guys, to lose.
Yaani season imeisha tu hivyo. Season nayo imeisha hivyo. Kama watu wa Man U walisikia hivyo hiyo season nyingine, I apologize. Venye tuliwacheka mmemaliza kama mna kikombe, mkamaliza mkiwa sijui position 16. Poleni sana. Hii nayo inauma. Mi season yangu imeishia hapo na sijui kama nitawahi heal. Sitawahi heal. Yaani pale Wembley, sijui mimi nilikosea Wembley nini. Sitawahi shinda game hata moja pale Wembley. Hey, season imeisha guys. Inauma. Inauma na niko so hurt. Sijui hata niseme nini. Very very hurt. Season imeisha tu hivyo. Ni sawa tu. Patanani next season, tu focus na game moja, hata sisi turudi champe kama Man U. Tutakuwa focused kama Man U. Acheni Alonso kwanza akuje kwa uwanja.
Kikombe imeenda tu hivyo, haki ya Mungu. Wapi Manchester United? Waambie inauma.